Mbunge huyo ameyasema hayo wakati akizungumza na wanafunzi hao ikiwa pamoja na kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT huko katika skuli ya Micheweni Pemba. Amesema ni lazima wazazi waweze kuunda jumuiya ya kupiga vita dhidi ya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia ili kuwawezesha wanafunzi kutoa taarifa itakayosaidia kupatikana kwa ushahidi wa haraka.
Walimu wakiitisha vikao wahudhurie. Ndiyo tuna kazi nyingi, lakini ikifikia kipindi shuleni tumeitwa wazazi, basi waje wasikilize kuna nini. Wanatakiwa waanzishe jumuiya za kupambana na udhalilishaji wa kijinsia, kwa sababu ndani ya jamii kuna tabia kwamba ikitokea mtu amedhalilishwa, sasa mna tabia hapa nyote tu kunyamaza, halafu baadaye atakayetoa taarifa akijulikana tu, basi wana tabia wazazi kugoma kumgomea yule aliotoa taarifa.
Kwa upande wake, afisa wanawake na watoto wilaya ya Micheweni Bizume Haji amewataka wanafunzi kuepukana na rushwa muhali na badala yake kuwa tayari kutoa ushahidi utakaosaidia kupatikana kwa mhalifu wa tatizo hilo.
Ni vyema kabisa wanafunzi kujielewa kama haya mambo ni balaa na ni hatari kwa afya zetu. Ni lazima sisi kama wanafunzi, kama wanawake kujitambua, kuondokana na misango ya mawazo, lakini inapoonekana dalili ya mambo yoyote tufike kutoa taarifa.
Akitoa wito kwa wanafunzi, mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari ya Micheweni Ismail Ali Hamadi amesema elimu ndio silaha kubwa itakayomwezesha mwanafunzi kuepukana na tatizo hilo.
Silaha kubwa itakayotusaidia kuepukana na udhalilishaji ni elimu, na ndiyo maana serikali yetu imeweka elimu ya lazima ifike form 4 ili watoto hawa wasipate muda wa kuzurura.
Kwa upande wa wanafunzi wa skuli hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Nilikuwa sijui jinsi ya kujitatua mimi kama mimi nitakapopata udhalilishaji, lakini nashukuru amenielewesha na nimeelewa vya kutosha.
Kwanza ukifanya udhalilishaji kama huo, yategemea, yatakiwa uende moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha kuripoti.
Nikiripoti kutoka skuli ya Micheweni, Hadija Ali.